Of course mwimbaji wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert ameendelea kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii kwa kuendelea ku break up kwa issue mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea. Sasa nini ambacho kimeweza kufanyika na Goodluck Gozbert? Siku kadhaa zilizopita alionekana akichoma gari aina ya Mercedes Benz. Sasa hilo jambo lilikuwa lime break noma kwenye mitandao ya kijamii, lakini siku kadhaa baadaye akaja kufunguka kupitia ukurasa wake wa YouTube mambo mengi sana ambayo yalimpelekea kuweza kuchoma gari hilo, jambo ambalo lilikuwa limezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja alikuwa akiongea kwa namna yake. Sasa mara baada ya kuisha ishu hiyo, Goodluck Gozbert akabakia midomoni mwa watu, akabakia midomoni mwa watu wengi sana juu ya ishu yake ambayo amekuwa akiifanya. Sasa 2 days mara baada ya kutokea ishu hiyo, kulikuwa kumetokea mjadala mzito sana kuhusiana na ishu hiyo. Sasa nini ambacho kilikuwa kinazungumzwa kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameweza kukanusha juu ya trending ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii, na ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story aliandika, naona jinsi media natumia nguvu kubwa sana kupotosha watu kwa kila jambo lililofanyika, na kwa sababu sisemi lolote, basi kila mtu anaandika lolote tu analojisikia ili afuatiliwe na watu. Binafsi upande unaosimamia ninajua, na ndiyo sababu sikuongea kupitia media yoyote ile. Najua mfumo uliopo na kilichofanyika kimefanyika, na hata kama ni mabaya kiasi gani. Sasa hii inakuja mara baada ya media nyingi kuweza kusupport na kuweza kupost juu ya issue yake kwamba ameweza kununua gari jipya mara baada ya kuchoma Mercedes Benz. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kukanusha issue hiyo. Wewe comment yako ni ipi na ushauri wako ni upi kuhusiana na issue ya Goodluck Gozbert ambaye ameonekana kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii? Of course ni issue ambayo imeendelea ku break up na imeendelea kusumbua sana. Mimi naitwa Chris JL ambaye nakupatia info mbalimbali za burudani. Kisha una comment, hakikisha una subscribe, hakikisha unaacha alama yako ya notification ili kuruhusu notification kwenye simu yako.